Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kutumiminia neema zote ambazo kwamba ni dhahira ama vile vile neema batina. Ni wajibu wa kila Muislamu katika kila lahadha awe atarejesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na zaidi kuweza kutuwafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tunaendelea na kitabu cha Al-Ghayatu wa Taqrib ama kwa lugha nyingine kitabu cha Abi Shajaa. Baada ya kufikia katika mlango wa swala, alhamdulillah, tukazungumzia kuhusu swala yenyewe maana yake, na baadaye tukazungumzia shurut za kumwajibisha mtu swala, na baadaye tukazungumzia kuhusu swala za sunna, kisha baadaye tukamalizia tena kwa kuzungumzia shurut ambazo kwamba zinahitajika ili swala isihi. Alhamdulillah, tukaeleza hayo kwa kiasi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. La zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ayajalie yale tunayozungumza na yale tunayosikiliza yawe ni khairi kwetu sisi inshallah leo duniani na kesho akhira, innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Leo tutafungua mlango mwingine ambao utakuwa unazungumzia kuhusu arkanu sala, kama alivyosema mwenye kitabu, faslun arkanu salati wa sunaniha, au fi arkani salati wa sunaniha. Mlango huu unazungumzia kuhusu nguzo za swala, na kabla hatujataja zile nguzo ambazo kwamba zimetajwa na wanazuoni, kwanza tueleze maana ya nguzo yenyewe ni kitu gani, ili tupate kufahamu ni kitu gani ambacho kwamba tunazungumzia. Wanazuoni kama kawaida, kila wanachotuzungumzia na kila wanachotutajia huwa wakitueleza kwanza maana ya kitu chenyewe kabla ya kukhudh zaidi na kuzama zaidi katika yale mafungamano ambayo kwamba yamo ndani ya mlango kama ule. Shahidi wanapozungumzia kuhusu al-arkan, wanazuoni wanaeleza kwamba al-arkanu jam'u rukn, wa ruknu lughatan janibu shay'i al-aqwa, wa amma ar-rukn ash-shar'i ama ar-rukn al-istilahi huwa juz'un min al-mahiyya la tatahaqqaqu al-mahiyya illa bihi. Wanasema kwamba al-arkanu jam'u rukn, kalima cha al-arkan ni wingi wa rukn, ruknun, ruknani, arkanu, yani nguzo moja, nguzo mbili, nguzo nyingi. Kwa hiyo al-arkan ni kalima ambacho kwamba kinamaanisha wingi wa rukn, na maana ya rukn wanasema kwamba ar-ruknu lughatan janibu shay'i al-aqwa. Ruknu katika lugha ya Kiarabu ni upande wa kitu ambao kwamba uko na nguvu, yani kifungu fulani ambacho kwamba kina nguvu katika kitu, hiyo ndiyo nguzo katika lugha ya Kiarabu. Ama nguzo ambayo inakusudiwa katika sheria, ama nguzo inayokusudiwa wakati unapoambiwa nguzo ya ibada fulani, maana yake ni juz'un min almahia la tatahaqqaqu almahia illa bihi. Juz'un min almahia ni kifungu katika kitu, la tatahaqqaqu almahia, kwa namna ambayo kile kitu hakiwezi kupatikaniwa, hakiwezi kukamilika illa bihi, isipokuwa kwa hicho kifungu ambacho kwamba kimo katika kitu kama hicho. Bilmithali yattadhihu almagal, kwa mifano hufahamika maneno kama tulivyowahi kueleza katika durus kadha. Kwa mfano tunaposema arkanul bait, nguzo za nyumba, kila Muislamu anajua kwamba nguzo za nyumba ni nne, ama nyumba hujengwa na nguzo nne, ama na pande nne za kila upande uko na ukuta. Kwa hiyo unaposema nguzo za nyumba ni nne, ni kumaanisha kwamba nyumba haiwezi kusimama wala haiwezi kukamilika isipokuwa kila moja katika nguzo nne zile ipatikaniwe. Kwa hiyo tunaposema mathalan arkanu sala ama arkanu sawm ama arkan az-zaka, ni kumaanisha kwamba zile nguzo zinazotajwa katika kila ibada Ni lazima kila moja bidhat ipatikaniwe. Ala sabili mithal, tunazungumzia katika swala leo, tunazungumza kuhusu nguzo za swala. Kwa hiyo tunaposema kwamba mathalan arkanu salati 14, kwamba nguzo za swala ni 14, ama arkanu salati 17, tunaposema nguzo za swala ni 17, ama tunaposema arkanu salati 18, tutakaposema kwamba nguzo za swala ni 18 kama alivyotaja mwenye kitabu hiki, ni kumaanisha kila moja katika nguzo 18 ni lazima kila moja bidhati yenyewe ipatikaniwe, wala sio kwamba baadhi yake zikipatikaniwa basi mbili tatu zinaweza zikapotea na ikawa ibada imesihi, hiyo haitowezekana. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba nguzo za kila kitu ni lazima zipatikaniwe zote. Ala sabili mithali, leo tutasoma faslun fi arkani salati, akasema kwamba arkanu salati 18, nguzo za swala ni 18. Kwa hiyo maadamu maana ya nguzo ni kifungu katika kitu ambapo kwamba kile kitu hakiwezi kukamilika mpaka kipatikaniwe kifungu kama hicho, ni lazima nguzo zote 18 ambazo tutazisoma katika kitabu hiki zipatikaniwe zote kwa ukamilifu, ndiyo ibada ya swala iweze kukamilika. Hiyo ilikuwa ni maana ya aruknu ama ilikuwa ni maana ya nguzo. Tayib, tukiingia katika kitabu, mwenye kitabu anasema arkanu salati 18 au arkanu salati 18 ruknan, nguzo za swala ni nguzo 18. Tumewahi kueleza katika baadhi ya darasa kwamba wanazuoni katika kututajia nguzo za swala wamekhtalifiana kama walivyohtalifiana katika baadhi ya masail mengine. Kuna wale ambao kwamba wamehesabu kwamba nguzo za swala ni 14 kama katika Risalatul Jamia. Kuna wale ambao kwamba wamehesabu nguzo za swala ni 17 kama katika Safinatun Naja, na kuna wale ambao kwamba wametaja nguzo za swala 18 kama katika hiki kitabu ambacho kwamba tukisoma Al-Ghayatu wat-Taqrib ama Abi Shajaa. Kwa hiyo kwa sampuli zote kama tulivyosema, wangetofautiana katika idadi, lakini zote ni zile zile. Utakuta baadhi yao nguzo fulani wamezipambanua, au kuna baadhi yao wametaja baadhi ya mambo fulani ambayo kwamba ni sunna za swala wakataja katika nguzo za swala kwa umuhimu wake. Ala sabili mithal, al-Imam al-Ghazali ameongeza al-khushu', kwamba kuwa na unyenyekevu katika swala ni nguzo katika nguzo za swala, ili upate kufahamu umuhimu wa khushu' na umuhimu wa al-hudhur katika swala una uzito kiasi gani. Faala ayati hal, tuangalie mwenye kitabu hiki ametegemea nguzo 18 ni kitu gani na kitu gani. Anasema an-niyatu, nguzo ya kwanza katika nguzo za swala ni kutia nia. Tayib, masala ya nia tumeshawahi kueleza kwa urefu na kwa ufafanuzi zaidi katika furudhu sala, ama katika mlango tuliokuwa tukizungumzia kuhusu fardhi za wudhu, furudhul wudhu. Tulipokuwa tukizungumzia kuhusu furudhul wudhu, tukaambiwa fardhi za wudhu ni sita, tukataja al-awwalu an-niyya, ya kwanza ni kutia nia. Nataraji katika mlango huu aliyekuwa amehudhuria alipata masala yanayofungamana na mlango wa nia kiukamilifu. Kiufupi tukasema an-niyatu lughatan al-qasdu, nia katika lugha ya Kiarabu ni kukusudia. Ama niyatu shar'an qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, nia katika sheria ni kukusudia kitu muqtarinan bi fi'lihi, pamoja na kukifuatanisha kile kitu na makusudio ambayo kwamba umeyakusudia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nia maana yake ni kukusudia kitu pamoja na kukifanya hapo kwa hapo. Kwa hiyo utaona kwamba nguzo ya kwanza katika nguzo za swala ni nia. Kwa nini ametanguliza nia kuliko nguzo zingine? Utakuta kwamba hapa inatumaanishia umuhimu wa nia ilivyokuwa katika amali zote, katika ibada zote. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, mpaka mwisho wa hadithi, kwamba innamal a'malu kama walivyotafsiri baadhi ya wanazuoni kama al-Imam Shafi'i wa ghairuhu, innamal a'malu ay qabulu al-a'mal wa sihhatuha binniyati, inategemea nia, yani kukubaliwa amali zako na kusihi ibada zako inategemea nia. Kwa hiyo unapoambiwa nguzo ya kwanza katika nguzo za swala ni kutia nia, weka katika akili yako umuhimu wa jambo la nia, wala usiende ukakosea kama wanavyokosea baadhi ya ndugu zetu. Wanasema kwamba ukitoka nyumbani, ukishakusudia watoka nyumbani uenda msikitini kuswali, unapofika msikitini wewe ni kukunja tu mikono, basi nia ushatia kutoka nyumbani. Tusema la, Kulingamana na wanazuoni wetu walivyotueleza na kauli waliotegemea kwamba maana ya nia ni qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, nia ni kukusudia kitu pamoja na kuyafungamanisha yale makusudio na mwanzo wa kitu. Hiyo ndio nia. Tayib, ikiwa nia maana yake ni hiyo, na ile unapotoka nyumbani umekusudia unakwenda msikitini kuswali, inakuwa ni nini? Tunasema pia hiyo iko na wanazuoni hawakuacha kutueleza kama ambavyo tumeeleza katika durus zilizopita. Kuna tofauti baina ya nia na azma. Kiswahili unaambiwa azma ama kuazimia, lakini Kiarabu ni an-niyatu wal-azm. Wal-farqu baina an-niyati wal-azmi ni fi al-iqtiran au fi iqtiran ash-shay'i bil-qasd wa adam iqtiranihi. Utofauti wa nia na azma ni kwamba an-niyatu huwa qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, nia ni kusudia kitu pamoja na kukifungamanisha na kukifanya kabisa. Na al-azmu maana yake ni qasdu shay'in min ghairi iqtiranin bi fi'lihi, ni kukusudia kitu bila ya kukianza kukifanya. Wakati unapokuwa uko nyumbani wasema mimi sasa natoka nyumbani naenda msikitini kuswali. Naam, hilo ni jambo zuri kwa sababu umekusudia kwenda kuswali. Lakini je, inafaa kuwa ni nia? Haifai kuwa ni nia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile wakusudia lakini huanzi kufanya. Angalia kwa akili tu ya kibinadamu, nia wanazuoni wamesema ni lazima uianzishe kuanzia mwanzo wa ibada na iendelee kuanzia mwanzo wa ibada na katikati na mpaka mwisho wa ibada, nia iwe iko ndani pamoja na al-istihdar. Kwa namna yote walivyohtalifiana, kuna al-istihdar al-hissi, kuna istihdar hukmi na kuna istihdar maanawi, ama kama walivyotafsiri wanazuoni. Kwa hiyo nia ni kuianza mwanzo wa ibada na iendelee nia pamoja na kuihudhurisha mpaka mwisho wa ibada. Tayib, unaposema umetoka nyumbani wewe unakuja msikitini kuswali, je, ukitoka nyumbani wewe huzungumzi na mtu barabarani? Ukitoka nyumbani huingii dukani? Ukitoka nyumbani hupiti sokoni? Ukitoka nyumbani hupambani na mambo ambayo kwamba yanakutoa wewe katika wedha ya swala? Ni mengi sana ambayo kwamba yanakupitikia mpaka kufika msikitini. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukahukumu kwamba ile iliyoweka nyumbani haifai kuwa ni nia ya swala. Unapokuwa katika udhu ni lazima uanze na waitu fardhu alwudhu, hajasema utamke, ukusudie ndani ya moyo wako kwamba nanuia kutawadha. Nia yako na istihdar ni lazima iendelee kuanzia mwanzo unapoanza kutawadha na ukiendelea na mpaka mwisho wa udhu, uwe wewe uko ndani ya ibada ya kutawadha. Na katika swala ni hakadha, na katika haji ni namna hiyo hiyo, ni lazima nia ianze kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada. Kwa hiyo unaposema mimi natoka nyumbani na kwenda kuswali msikitini, hiyo inanitosha mimi kuwa ni nia. Eti hapa hapo wazungumza na mtu, vipi Sheikh, hali yako sasa, vipi habari za nyumbani? Allahu akbar, umefunga. Hiyo ni mchezo ama ni ibada? Hiyo sio ibada, ni mchezo. Lazima uwe attention, ni lazima uwe wewe hadhir na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kule kuhudhuria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kuhudhuria na ile ibada ambayo kwamba unataka kuifanya, hiyo ndio nia. Ukija wakati wa swala, ndio baadhi ya wanazuoni walipokuwa katika ibada zao, wakati anapokusudia anatoka msikitini anakwenda, au anatoka nyumbani anakwenda msikitini, akifika katikati ya njia hazungumzi na yoyote, kwa sababu anajua kwamba sasa mimi naelekea kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja mpaka akifika msikitini anatia nia, anaswali, hali ya kuwa yeye kuanzia alipotoka nyumbani amehudhurisha kwamba mimi nakwenda kuzungumza na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sisi tunataka kufanya yale ambayo kwamba wanazuoni walikuwa wakienda kinyume nayo, hawakutosheka na nia ya nyumbani wao. Pamoja na hivyo, na kwa kuwa hawakutosheka na nia nyumbani, pamoja na hivyo walikuwa hawakifika wakitoka majumbani kuja kuswali, walikuwa hawafanyi mambo mengine, kwa sababu ashatoka ashaelekea Mwenyezi Mungu, na akija msikitini anatia nia. Sisi ambao kwamba ni madhaifu, sisi ambao kwamba tukitoka nyumbani tunatoka na mambo kadha wa kadha, bado tunataka sisi ile nia uliotia nyumbani itosheke kwamba ndio nia ya ibada. La, tunajidanganya. Utakuja msikitini, utainama, utainuka, na wakaanna shay'an lam yakun, ukufanya jambo ambalo kwamba jambo la usawa wala jambo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo maana ya nia ni kukusudia kitu pamoja na kukianza kukifanya kabisa. Unaposema nawaitu fardhu alwudu, takunu niyatu fi alwudu'i inda ghasli awwal juz'in min alwajhi. Nia katika udhu inaanza mwanzo wa kuosha kiungo cha kwanza katika uso. Kifungu cha kwanza katika uso unapokiosha ndio mwanzo wa nia katika udhu. Na takunu niyatu fi salati inda takbirati al-ihram, ay ba'da niyati ta'ti bi at-takbira. Nia katika swala inakuwa ni mwanzo wa takbiratul ihram, maana unaifungamanisha nia na takbiratul ihram. Sio umekuja tu umefunga mikono, yani wewe na mtu aliyekuwa amesimama barabarani wazungumza na mtu hamna tofauti, yule amefunga mikono na wewe umefunga mikono.
ايش الفرق bainakuma? Mimi naswali na yule azungumza. Kwa hivyo kitakacho tofautisha baina yako wewe waswali na yule ambaye kwamba anazungumza ni kitu gani? Hakuna. Weka nia unapofika msikitini, utoe kila ahwali ambazo kwamba za kushughulisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Weke nia kwamba mimi sasa nakuwa hadhir na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaanza kuswali. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya nia na azma. Lazima Waislamu tufahamu vitu viwili hivi. Unapokuwa umeazimia au umekusudia kufanya kitu na hujaanza kukifanya, ile inakuwa ni al-azm, ni kuazimia. Ama unapotaka kufanya kitu ukikusudia, anza kukifanya kabisa, ndio utakuwa umetia nia. Shahidi, nguzo ya kwanza katika nguzo za swala ni an-niyatu, ni kutia nia. Na nia ya swala inatofautiana, ama sampuli ya kutia nia ni kama tulivyofafanua katika sampuli za nia kule, tukasema kwamba kaifiyatuha takhtalifu biikhtilafi al-manwi. Namna ya kutia nia katika swala ni tofauti na kutia nia katika saumu. Namna ya kutia nia katika saumu ni tofauti na kutia nia katika zaka wa hakadha. Kwa hiyo sampuli ya kutia nia inatofautiana kwa kiasi ya ibada zinavyotofautiana. Vile vile ndani ya swala sampuli ya kutia nia inatofautiana swala baina ya swala na swala nyingine. Nia ya salatu dhuhuri ni tofauti na al-asri, nia ya salatu maghrib ni tofauti na salatu subhi wa hakadha. Kwa hiyo unapokuja wataka kuswali ya dhuhuri, sio ufunge mikono tu na swali Allahu akbar, swala yako haitosihi. Limadha? Kwa sababu nia ni daraja ngapi? Daraja tatu. Ima uwe waswali swala ya fardhi, ima uwe waswali swala ya sunna ambayo kwamba ni ya wakati, ama uwe waswali swala ambayo kwamba ni an-naflul mutlaq. Ikiwa ni swala ya fardhi ambayo kwamba waiswali, ni lazima utaje kwamba mimi naswali swala ya wakati fulani, tena faradhi. Ni lazima unapokuwa waswali swala ya fardhi, ni lazima ukusudie qasdul fi'li wal fardhiyya, ni lazima ukusudie kitendo na utaje kwamba mimi naswali swala ya wakati fulani na naswali swala ambayo kwamba ni ya fardhi. Tunapozungumza hivi hatusemi kwamba ni lazima kutamkania, la, lakini alqasd, qasdul fi'li wal fardhiyya, ni lazima ukusudie kitendo pamoja na ufaradhi. Sio ukija tu umefunga mikono Allahu akbar, shekhe wafanya nini? Na swali. Watu hawakusudia kwamba waswali. Kisha waswali swala gani? Na swali swala ya faradhi. Watu hawakujua waswali faradhi ama waswali sunna. Tayib, faradhi na waswali ni wakati gani? Na swali ya dhuhuri. Hakuna alojua. Ndio Mola wako anajua ndani ya moyo wako, lakini ibada imewekwa kwa mikakati yake, ibada imewekwa na sampuli zake. Mbona hukuelekea upande wa mgongoni, umeelekea mbele? Mola wako hajui kwamba kibla ni huko. Kwa hiyo kila kitu weka pahali pake, na kila mafunzo uyafanye kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuletea. Ndiyo yeye ni alimu bima fi sudur, anajua kiliomo ndani ya moyo. Kwa hiyo ukienda kwa ibada kwamba Mwenyezi Mungu anajua kilioko ndani ya moyo wangu, hakutokuwa na haja ya misikiti, hakutokuwa na haja ya ilmu, hakutokuwa na haja ya kuwekewa mafunzo yoyote. Limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kiliomo ndani ya kifua chako. Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe waswali na waswali ya dhuhuri. Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe waswali na dhuhuri ni fardhi. Bas hakungekuwa na haja ya kuwekewa masharti wala kuwekewa ahkamu hizi ambazo kwamba wanazuoni wametufafanulia. Kwa hiyo namna ya kutia nia ya swala ya fardhi ni tofauti na kutia nia ya swala ya sunna. Kisha sunna yenyewe ni tofauti baina ya sunna ambayo kwamba ina wakati na sababu na sunna ambayo kwamba haina wakati wala haina sababu, ni an-naflu mutlaq. Kisha swala ya fardhi yenyewe ina tofauti baina ya kuwa ni swala gani unaswali ya dhuhuri, al-asr, maghrib na isha wa hakadha. Kwa hiyo unapokuja kuswali swala ya dhuhuri ni lazima ukusudie ndani ya moyo wako kwamba mimi nanuia kuswali swala ya fardhi ya dhuhuri, Allahu akbar lillahi ta'ala. Ni lazima unuie ndani ya moyo wako kwamba mimi naswali swala ya magharibi ya fardhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar. Hatuna lazima utamke nia wala hakuna lazima useme Kiarabu, makusudio ndani ya moyo ambao kwamba hayana lazima kutamka. Sio ukusudie ndani ya moyo kisha uanze kusema vitu ambavyo kwamba havimo. La, ndani ya moyo ndio pahali pa muhimu, kwa sababu mahalu niyati alqalb, pahali pa nia ni moyoni. Vile utakavyokusudia ndani ya moyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyochukua. Kitu ambacho kwamba kipo kinachozungumziwa ni kwamba atalaffudhu biniyati sunna. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i, kutamka kwa nia ni sunna. Limadha? Shu hikma? Ni nini hikma ya kuwa nia ni sunna kutamka? Liusaida lisanu alqalb, ili ulimi uweze kusaidia moyo. Mwanadamu ni dhaifu, unapoambiwa fanya istihdari ya nia yako kwamba waswali, utaanza kusumbuka na pengine huwezi kuhudhurisha nia yako, lakini unapoanza kuhudhurisha utamke na kwa ulimi, yale maneno yatasaidia moyo kuweza kuhudhurisha nia. Hivi ndivyo wanavyozungumza wanazuoni, wala mushaha katika ikhtilafu.
Vile ambavyo kwamba utachukua ni sawa, ukisema utamke ni sawa, ukisema usitamke vile vile ni sawa. Shahid, kama ni swala ya dhuhuri utasema nawaitu usalli fardhu dhuhri arba'a rak'ati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ama nawaitu usalli fardhu al-asri arba'a rak'ati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Wa hakadha, sampuli hiyo ndio utanuia. Nawaitu usalli fardhu al-maghribi thalatha rak'ati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nawaitu usalli fardhu as-subhi rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar, wa hakadha. Na kama swala unayoswali ni swala ya sunna, mathalan ni sunna ya qabliyati subh, nawaitu usalli rak'atayn sunnata qabliyati salati subh, ama sunnata qabliyati salati al-fajr lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ama ni ba'diya ya dhuhuri mathalan, nawaitu usalli rak'atayn sunnata ba'diyati salati dhuhuri lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ni kitu sahali. La muhimu ni kujifunza na kutaka kujua vile ambavyo mambo yanakwenda. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la kheri. Shahidi, leo tumezungumzia kuhusu nguzo za swala, tumejua maana ya nguzo ni nini, na tumejua kwamba nguzo za swala ni 18 kupitia kwa kitabu cha Al-Ghaya wa Taqrib, na tumejua kwamba nguzo ya kwanza ni kutia nia, na tumeeleza maana ya nia na maana ya al-azm, na tumetofautisha baina ya nia na azma. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie yale ambayo tunasikiliza tuwe tunafahamu kwa namna ambayo ndio iliyokusudiwa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayh, وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.